Oi oi, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Ni show kali.
Naona kwanza tuanzie kwenye tattoo mpya.
Ah, bro, noma sana.
Zaga jipya.
Noma sana, zaga jipya ndugu yangu.
Ni nini ambacho kinakufanya uvutiwe na chochote kukaa kwenye ngozi ya mwili wako?
I think the fashion, mapenzi ya kitu. Unajua kila kitu ambacho tunafanya vina historia kwenye maisha ya kila mtu. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema sana sana ni fashion. Mimi napenda sana vitu tofauti tofauti, vitu vya colors, vitu ambavyo viko tofauti, havifanani na vitu vya mtu mwingine. Yeah.
Tangu ulipopata achievement ya kuuza zaidi kupitia Spotify, tukajapata kuzungumza mengi hapa katikati. Yakatokea mengi tena hapa katikati. Tutakwenda kwenye moja baada ya lingine. Kwanza tuzungumzie so far Spotify mpaka sasa hivi mauzo yako vipi tangu ulivyoweka rekodi ya kuwa msanii kati ya wasanii wanaofanya vizuri kutoka Afrika Mashariki kupitia mauzo ya Spotify?
Kwanza naweza nikasema mi ni msanii wa nne. Kutoa msanii wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mi ni msanii wa nne ambaye nashika kwenye streams na nini kwenye Spotify. Kwangu, kwa udogo wangu, ndani ya mwaka mmoja imeweza kunionyesha kwamba ninapoenda direction yangu ni nzuri na kila kitu ambacho nakifanya kipo right. Nishukuru timu yangu sana sana na kila mtu ambaye ana streams nyimbo zangu. Sana sana shukrani iende kwa mashabiki kwa sababu bila wao kustream nyimbo nisingefika hata hiyo namba. So kwangu mimi ni moja ya achievements ambayo nina aim very very high. Lengo langu mimi ni kuwa namba moja pale. So soon and very soon naweza nikawa muda wote, saa yote nikafika namba moja. So ni Mungu tu bro. Yeah, ni Mungu.
Yes. Hongera sana kwa hilo. Na tukizungumzia pia kwenye achievement tumeiona Hennessy Remix na unaofanya nao sio unavyosema wewe ni mdogo. Yaani sitaki kuamini unachokisema, lakini tunakwenda huko. Remix so far umefanya na mtu ambaye kwenye ramani ya muziki Afrika anasomeka, yani ukichora ramani ya muziki wa Afrika unaweza ukakuta na yeye pia miongoni mwa watakao kuwemo. Ni kitu ambacho kilizungumzwa nyuma, mkafanya kazi ambayo imefanyika. Tuzungumzie Hennessy Remix mpaka inafika hatua ya kutoka na ukali wa video ambayo mmeachia.
Hennessy Remix kama inavyotajwa, Hennessy Remix ni nyimbo ambayo imehusisha wasanii wengine. Nimemzungumzia Maudi Elka kutoka France, namzungumzia Kidi kutoka Ghana, ni msanii mkubwa, ana streams kubwa na ana jina lake kule. Haikutokea kirahisi, vyote hivi vilitokea kwa plans. Unajua ngoma ilifika kwao. Of course Kidi nilikuwa mtu wa kwanza kusikia ngoma na akaipenda. Baada ya kuipenda nyimbo, the second day akafanya direct, yani hakusubiri nini wala kusubiri nini. So akafanya nyimbo chap chap. Ikatufikia mpaka ilipofika. Wakaja Tanzania tukafanya video, baada ya kufanya video na kila kitu kikaweza kwenda sawa. Ni ngoma moja hapo ambayo imeweza kuni elevate kutoka hatua moja ya international level kwenda hatua nyingine international level. So ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana huko nje. Kwao kwa inafanya sababu umeipokea vizuri. Naweza nikasema ni kwa sababu kuna msanii wao pendwa au vile vile kuna the way nyimbo ilivyokuwa, arrangement ya nyimbo, vibes za kwenye nyimbo ya Hennessy Remix ni noma sana. Kwa hiyo nikizungumzia mataifa ambayo nakimbiza sana kwenye digital platform zangu, France ipo, Ghana ipo na mataifa mengine ya nje ukitoa Tanzania. So yeah.
Safi. Ngoma hii pia mbali na kuwa imewafikia mastaa wa muziki barani Afrika na nje ya Afrika, kuna star wa mpira wa miguu Hennessy ilimfikia. Nilikuwa tujapata nafasi pia kuzungumza kwenye hapo. Hebu tuzungumze kwa ambaye pengine alipitwa na hiyo story. Twende hapo tu breakdown vizuri, unapata taarifa ya kwamba kuna nyota wa muziki Tanzania, ngoma yake imemfikia nyota wa mpira wa miguu duniani. Twende hapo.
Siwezi kusema kwamba mimi ndo wa kwanza, siwezi jua kwa sababu kuna wasanii wengine ambao washapata hizo shoutouts. Kuna Madee shapata shoutouts kwa Ozil, kuna Diamond shapata shoutouts kwa kina Eto'o, kwa watu wengi. Mimi nimeweza kuwa msanii pekee kwenye upcoming artists ambao ndani ya mwaka mmoja nimeweza kupata shoutout kutoka kwa msanii, eti msanii, kutoka kwa mcheza mpira mkubwa sana, namzungumzia AUBAMEYANG, mchezaji wa Barcelona. A-list, A-class player, unajua world class player AUBAMEYANG. Haikuwa rahisi. Nimeamka tu asubuhi nikutana na post ameweka Insta story na nini amevibe. Baada ya hapo nikamshukuru, baada ya kumshukuru akajibu DM yangu. Akaja, yeah.
Mlizungumza?
Yeah. Akajibu DM yangu, my brother, akaja pale akanifollow, aka comment pale my brother. So everything ambacho anafanya sasa hivi, nachomshukuru Mungu ni kwamba anajibu. Unajua nikipost kitu ana like pale, sometimes ana comment. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifuatilia kwenye moja ama nyingine. Kwa hiyo hii inanionyesha kwamba katika vyote ambavyo mimi navifanya vinafika mbali. Sidharau chochote ambacho mimi nakifanya, vinafika sana mbali. Kwa hiyo kama AUBAMEYANG ameweza kusikiliza, na maana kwamba kuna wengine wengi ambao Hawajapata hata huo muda wa kusema kwamba ngoja tuchukue nyimbo tu repost, lakini wanasikiliza na wanaona. So kwangu mimi narudi pale pale, on God bro. Ni Mungu tunafanikisha yote haya, man. Yeah.
Sawa. Unajua maudhui ya wimbo inaweza kuwa rahisi kumfanya mtu fulani au tafute wimbo mtandaoni. Kwa mfano labda pengine wimbo wa kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa. Ni rahisi mtu kuamua kutafuta wimbo mtandaoni akaupata, alafu pengine akautumia kama theme ya kile ambacho anakizungumzia. Tuende kwenye wimbo wako, unadhani ni kipi ambacho kimekuwa pressure kubwa ya kusukuma wimbo kutoka huku tulikoanzia kusukuma Bongo Flava yetu mpaka kufikia kwenye level hizo za kimataifa?
Title yenyewe naweza nikasema title yenyewe Hennessy, beat yenyewe, maudhui ya nyimbo, sound production nzima inakusukuma kwa sababu the first time ukiwa unasikiliza nyimbo unasikia sound na flavor tofauti. Unasikia kuna kitu ambacho kinaitwa Afro Bongo. So ndio kitu ambacho ni cha kwangu, origin from me, na nimekuja nacho. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kimeweza kuenda kwenye masikio ya watu na kimepokelewa vizuri. Kwa hiyo ukisikiza Hennessy at the first time unashtuka kwanza. Ukishaisikiza nyimbo ikiisha unapata ile kiu ya kuisikiza tena. Unajua unapata ile dare for more. Unasikiza tena and tena and tena. So I don't know nini ambacho kilimvutia AUBAMEYANG au kinavutia watu wengine kuweza kusikiza nyimbo, lakini mimi naamini kwamba ni production na message nzima ya Hennessy na sauti yangu na kila kitu ndio ambacho kinaweza kuwavutia watu wengi. So hamnaga magic hapa bro, ni kazi tu fulani ambazo ni noma tunafanya basi. Yeah.
Sawa, Selema pia ina maajabu yake. Tukienda bondeni kule, wanaousikiliza ule muziki, ukiwaaminisha kwamba ni msanii kutoka Tanzania, inabidi uzungumze muda mrefu kidogo ndo waweje kuamini kwamba Lui ndo mshiriki wa hii kazi na pengine amefanya pakubwa mpaka kazi imekamilika. Musa Keys, mpaka sasa hivi nataka kufahamu mahusiano yenu yako vipi, ingawaje hapa katikati kuna kilichozungumzwa kwamba pengine mnaweza kuwa hamko kwenye good terms. Hali iko vipi kwenye maana ya mahusiano wewe na Musa Keys?
So kweli Musa Keys mimi ni, he's my brother. Na najua unajua sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja, tunapenda kupambania vya kwetu. Unajua Mtanzania anapoona Mtanzania mwenzake anaumizwa, basi atafanya kile ambacho anajisikia kufanya. Tunaona the way Samatta alivyokuwa anacheza kwenye clubs hizo, unaona Tanzania the way walivyokuwa wanaenda kutuma message zao pale. Sisi tunapenda kupambania cha kwetu. Kuna kipindi Musa Keys alikuwa ana post shows anafanya, lakini alikuwa unajua apate ule muda wa kunitag na nini. Watanzania sasa wakawa na mind kile kitu. Tuliona Estukizi, tuliona kina Aba, tuliona Jinako, tumeona watu wengi wakina Sky, wameenda ku comment pale, tag our brother, this is our brother, the voice is from our brother. Kwa hiyo unakuta ile yeye mwenyewe mpaka anashangaa, ah bro, kwani tatizo ni nini? Unajua ngambia bro, hamna, Tanzania jinsi walivyo. So mimi na yeye hatuna ubaya wote, sisi tuko fresh, ni wana. Juzi ametoka kunitumia the remix ya Selema exclusively. NSCA remix imetoka, Selema remix ametoka kunitumia, bro, sikiliza hii, hata chats naweza nikaonesha chats. Sikiliza hii bro, unaisikiaje? Victon amefanya. Holy Father, Holy Father, screaming my lady. Yeah, amefanya mule na nimeipost jana kwenye Instagram yangu, so soon and very soon itatoka. So tupo katika good terms na kila kitu kipo sawa. Nothing, hamna kitu ambacho kipo vibaya my brother.
Sawa. So kwa hiyo tuamini kwamba kuna uwezekano mwingine tena mkafanya kazi ambayo inaweza kaa kubwa kama ilivyofanya vizuri Selema.
Bro, Selema inaanza upya kama Hennessy ilivyoanza upya. Hennessy ilitoka mwaka mzima imepoa, sasa hivi imeanza tena upya. Ukienda clubs unaisikia, ukitoka nje imeanza upya. Selema of course inaanza tena kuanza upya. Mimi ni projects tu, I don't talk too much, projects ni ma remix projects and all that.
Kupitia charts kubwa duniani, naizungumzia Billboards, na kwenye kipengele cha Afrobeats, ngoma yako ilipatikana kuwa kwenye list ya kati ya ngoma ambazo zinasikilizwa na tukaiona kuwa ni moja ya achievements kubwa kwenye muziki wa Tanzania, lakini pia kwenye muziki wa Lui. Hebu tuitazame katika engo ya kwamba muziki wa Mtanzania umeingia kwenye charts za Billboards. Yaani hebu tuje hapo. Wewe unaipokeaje kama msanii, lakini pia unaiona kama ni kitu gani kwenye muziki wa Bongo Flava kupitia wewe?
Msanii wa kwanza, niseme mimi ndo msanii wa kwanza. Mimi unajua mimi ninavyosemaga vitu msanii wa kwanza, unajua watu wanachukulia kwamba hakuna mwingine aliyefanya. Mimi ni msanii wa kwanza katika hawa upcoming ambao umetoka mwaka jana, mwaka juzi, upcoming naongelea. Rayvanny alikuwa ndo msanii wa kwanza kuingia kwenye charts za Billboard. Mimi ni msanii wa pili kutokea South Africa kuingia kwenye charts hizo. So kama ninavyosema bro, it's just, ni God speed, kwa sababu hivi unajua hizi Billboard haupangi kwamba hii nyimbo inaenda Billboard.
Unakuwa tuna ile prediction pale unapotengeneza nyimbo yako na kila kitu. Kwa hiyo haupangi hivyo vitu, ni Mungu ndiye anaamua kutokana na juhudi ambazo umeziweka kwenye hii nyimbo na production yako, basi you deserve this. Kwa hiyo ni rewards ambazo tunapewa. Kwangu mimi ni kitu kikubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Haikuwa jambo dogo, something big. Yeah, Billboard charts nyimbo imefika namba 20, nyimbo ya Selema. Haijawahi kuingia, so ni namba 20. So tutegemee within next week na mwezi unavyozidi kwenda inaweza ikaingia namba 1, why not?
Tuko tumekaa department ya muziki kutokea kwenye TZ Trends, tukawa tunatazama kwamba pengine mauzo kupitia mitandao inaweza kuwa inasukuma hizi kazi za wasanii kutoka Tanzania kufika kwenye viwango hivyo vya charts. Kwa mfano billboards, yani kwa haraka haraka mtu anaweza akajiuliza pengine kuna watu huko kwenye chart zao kibongobongo hawajapata nafasi ya kuifiti hiyo ngoma, pengine hawajui thamani ya ngoma hiyo. Hivi ni nini ambacho unaweza kukisema kwamba sound ambayo ina klasi hizo haifai kuchukuliwa poa? Unaweza kuaddress hiyo message kwa namna gani?
Mi napenda kusema, unajua kila tunapofanya mziki Tanzania kama Tanzania, wasanii na wengine wote ambao tunafanya mziki, unajua tubadilike. Ifikie hatua kwamba tusifanye vitu kama mazoea. Tusifanye vitu kwa sababu tumezoea kwamba nyimbo nikiitoa ita hit sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Itaenda Snapchat, itaenda TikTok na nini. Unajua sasa hivi hata mixings na masterings na kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo mimi sounds zangu ukizisikiliza, sikiliza Selema, sikiliza Hennessy, sikiliza nyimbo zote ambazo nimetoa. Ni selections of beats. Sawa, selections of mixing and mastering. Nani anafaa kufanya mastering yangu, nani anafaa kufanya mixing yangu? Sababu hii muziki tunayofanya leo inaishi for generations. Watoto wangu watakuja, vijukuu vyangu. Mimi nataka mjukuu wangu akisikiza ngoma anasema yeye baba aliimba hapa. Sio zile nyimbo ambazo zinatoka kwenye trend muda mfupi alafu mwisho wa siku zinapotea. So kwangu mimi I keep my mind, I keep my concentrations na kila kitu. Hata sometimes nikiwa nakaa chini na meditate nawaza, okay, hii nyimbo naifanyaje, naweka katika levels gani? So ndo vitu pekee ambavyo mimi naviangalia kutoka kwenye ubongo wangu na timu yangu tunashirikiana. That's it. So tusichukulie poa chochote. Sasa hivi hakuna huu msanii mdogo ni msanii mkubwa. Unajua kuna ile notion kwamba mimi sifanyi naye kwa sababu ni mdogo. Tunaona kina Burna Boy, Burna Boy ametoa albamu yake, ameshirikisha wasanii wadogo. Sawa, sometimes Burna Boy ana jump kwenye collaborations ndogo, Wizkid ana jump kwenye collaborations ndogo. Yaani sasa hivi hakuna msanii mdogo, hakuna nyimbo ndogo. Nyimbo yoyote inaweza ikahit, ikapita watu wote. CK ni mfano. Umeona? Sasa hivi CK ni msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi pia naweza nikawa mfano. Kwa hiyo tusihisi katika hizo notions, bro. Yeah.
Sawa. So inavyoonekana sasa hivi kuona wimbo wako kimataifa sasa hivi kwako imekuwa sio habari tena. Kikubwa ambacho kinaonekana sasa hivi wewe ku maintain kuachia kazi ambazo zitafika klasi hizo na pengine kuandika rekodi za muziki Tanzania. Sasa hivi kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ni Rayvanny, ni Diamond Platnumz, Harmonize, wanaenda level hizo za kimataifa. Tumeona sasa hivi rasmi Rayvanny ametangaza kwamba ana yaga lebo ya WCB Wasafi, anakwenda next level. Na miongoni mwa waliopokea taarifa hii kwa upendo ni wewe, na wakaweka sala kwamba God bless you. Hebu tuende kwenye hiyo. Unapoona mtu anaanza kujitanua na kwenda kwenye kufungua kitu chake na anakwenda kuanza safari kama mtu ambaye anaweza kujitegemea pia, binafsi unaichukulia vipi ikizingatiwa pia wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri na tunakutazama kwamba pengine kuna wakati na wewe utakuwa nje ya Legacy Records?
Legacy, yeah. Itakapofikia hatua mimi kuwa nje ya Legacy, kila kitu kitajulikana, lakini siwezi kutoka Legacy bila kukaa chini na kukubali kwamba natakiwa nijifunze vitu kama Rayvanny alivyosema, a very big message. Mimi unajua kila mtu angeingia pale unaandika paragraph kubwa kwa Rayvanny pale, I wish you luck na nini mambo mengi. No, you don't have to. Kwangu mimi nimeona niandike tu God bless you, kwa sababu unajua no matter what utakachokiandika kwenye page ya Rayvanny hakito make sense kama utomweka Mungu, kwa sababu ukimweka Mungu, Mungu ndo anamchukua Rayvanny ndo anamuweka pale anapostahili yeye kukaa. Kwa hiyo mimi Rayvanny kama mwanafyale mwenzangu, Mbeya City Mwaisa mwenzangu, mimi namuwish blessings, sababu anavotoka anashika wengine, wakina Luyo wengine, anashika watu wengine, anashika watu wengine, tunaenda. It's the same way. Mimi na mimi nikitoka nitafanya the same same thing. Kwa hiyo kwa Rayvanny, I wish my brother luck. Shout out to my brother, afanye vikubwa zaidi kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza kufanya vitu vingi kuliko wengine wengi. Hamna msanii mwenye BET, yeye anayo. Kasha perform majukwaa makubwa. Hakuna msanii tangu Tanzania iumbwe kasha perform majukwaa makubwa kama aliperform Rayvanny. So tusichukulie poa vitu ambavyo mtu mwingine anafanya. Ndo yale narudi, hamna msanii mdogo. Rayvanny kwa kikwetu Tanzania ni msanii mkubwa, nje sehemu nyingine unaweza kumchukulia Unajua kuna nchi nyingine kama Mexico wapi, tukienda Tanzania wanachukulia wanatuona kama, lakini kwa trends ambazo anazo Rayvanny ni kubwa kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo mimi nampa blessings my brother, afanye vitu noma, atuendelee kufanya vitu noma tu yo tufike, kwa sababu ninavyomuona Rayvanny anafanya vile, mimi kesho nitaamka asubuhi nitasema yo my brother amefika hatua hii, let me na mimi ngoja nifanye nifike hatua zaidi ya ile. So yeah.
Tukiachilia mbali wakina hao wasanii ambao wameshirikishwa kwenye remix ya Hennessy kwenye project ya pamoja, nataka kujua kama pengine mlipata nafasi ya kufanya kazi nje ya influence ya Hennessy.
Wapo, lakini siwezi nikaviongelea hivi. Wapo, collaborations zipo nyingi, projects zipo nyingi zinakuja. Kwa Hennessy naona kama tuishie hapo kwa sababu imeshatoka remix, tupambane kwanza na hiyo remix kwanza, itakapoisha remix vingine vitakuja.
Okay. Inavyoonekana ni kwamba pengine Hennessy ilivuruga baadhi ya ratiba za Louis kwamba oa, mimi nataka kuachia goma jingine Hennessy, bali na nitaka nifanye kitu kwenye mdundo wa Hennessy. Kuna namna moja ama nyingine imevuruga.
Hennessy kweli kiukweli imevuruga Hennessy, imeng'ang'ania, yani haitaki yani kuniachia. Unajua yani ndio ile unakaa unawaza kwamba da, hii nyimbo basi itoke, tutoe basi remix, tutoe basi, sababu remix imekaa ndani karibia mwaka mzima. Tutoe basi kwa sababu kwao ni ngoma ambayo tulikuwa tunasubiri itoke ndio vitu vingine vije. Umeona? Kwa hatutaka kuunganisha unganisha vitu. Kwa hiyo sometimes inahitaji uvumilivu kama msanii ukiwa kwenye lebo, sababu utakuwa uwasikilize sana watu ambao kwenye lebo yako, wao ndo na ile vision yako. Ukishapeleka vision yako, bwana mimi nataka niwe hivi. Sawa, wao ndo wanachukua vision yako, wanaidrive, wanaisuka vizuri, wanaiweka kwenye market. Kwa hiyo kiukweli iliharibu ratiba zangu nyingi. Sasa hivi namshukuru Mungu nimeshusha ule mzigo pa. So vitu vingine viendelee.
Sawa, imebadilisha nini sasa katika mfumo wa kuandika, kurekod, kwa sababu pengine inakwambia oya, tushafika level zingine, hebu fanya uhakikishe kinachokuja kiwe kina class na ubora ambao pengine itakuwa ni juu ya Hennessy na ngoma nyingine kama Hennessy pamoja na Selema.
Hennessy imeniweka katika level fulani kwamba wewe tunakudai. Unajua, kwa hiyo sasa hivi kile nitakachokitoa kinatakiwa kiwe kikubwa zaidi ya ile Hennessy. Kile nitakachokifanya standard ya muziki na kila kitu kiwe kikubwa zaidi ya ile Hennessy. Nikitoa nyimbo ambazo zinakuwa chini ya kiwango cha Hennessy inakuwa ni noma sana. Kwa hiyo kwenye uandishi wangu, kwenye ku create kila kitu imekuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo Hennessy ni nyimbo moja wapo ambayo naweza nikasema imeniweka kwenye ramani na ni kama shule yangu. So once nime graduate, sababu sasa hivi nimesha graduate na Hennessy. Kwa hiyo tunaanza sasa tukapambane sasa mtaani na vitu vingine kutokana na elimu ambayo nimepata kwenye Hennessy. Yeah.
Kuna time tuliona kama mlikuwa mmesogea kidogo nje ya makazi yenu, wewe na Aba mlipoa sehemu na ikawa inaaminika kwamba Aba ni msanii, Aba ni producer, wewe ni msanii pia una uwezo katika kwa maana ya kuandaa kazi za muziki. Nini ambacho kilifanyika kwenye hicho kisiwa ambacho mlijitenga mkaenda kupoa kidogo?
Aba ni mwanangu sana na watu wategemee makubwa sana mimi na Aba. The next project ni mimi na Aba. Next project ba Aba ndo ametengeneza hiyo ngoma na kila kitu, kwa hiyo it's me. Umeona? It's me. Umeona? Mimi yeah, Aba ameproduce, mimi nimepita mule, so it's my song, Aba produced. So sio kitu kidogo bro. Watu wategemee makubwa sana. Once you see me with Aba, jua kwamba it's a hit song coming. Ni vitu fulani noma, yeah.
Mbona mlihama kwenye makazi yenu ya kawaida yani kila siku, yani mkajitenga sehemu tena mkajiita ma Icelanders, yani
Yeah. Unajua bwana, hizi kazi za creation jinsi zilivyo inahitaji peace of mind kubwa sana. Hautakiwi kuwa na mambo mengi wakati una create kitu, sababu hii ni creation, sawa, inabidi utulie. Kwa hiyo sisi huwa tunapenda kutafuta sehemu ambazo zina tupa inspiration mpya, especially environment mpya na vitu vyote. Kwa hiyo tukajitenga, tafuta sehemu, tukatengeneza goma letu likaisha. So soon and very soon tumwombe Mungu, kila kitu kitakuwa poa. Yeah.
ndio kile ambacho kilifanyika pia kwa wewe na Juma Jux, kwa sababu kuna sehemu tena mlionekana kama mlikutana somewhere mkafanya baadhi ya vikao mkafanya mazungumzo. Sasa kilichofuata hapa tujaelewa kama mlizungumza kikazi mkafanya na kazi kabisa.
Juma mimi ni my brother. Sometimes kukutana na Juma sisi wote tunakutana tuna discuss vitu vingine vingi. Ndio maana kuna mimi na Juma muda mwingi tulikuwa tunacheka. Juma mimi ni bro wangu. Tumekaa mtaa mmoja, tumeishi mtaa mmoja kitambo hicho kabla kenzi za Wakacha. Kitambo sana, umeona. Kwa hiyo tukikutana kuna zile da mdogo wangu, mdogo wangu kaka, mdogo wangu, kuna hizo. Kwa hiyo mara nyingi mimi na Juma tunaongea vitu vingi. Wasanii tukutana sio lazima tu collaborate. Sometimes tunaongelea hata maisha, vipi familia, vipi ndugu yako fulani, biashara inaendaje, unajisikiaje ndugu yangu, una tatizo unajua. So mimi na Juma tukutana muda mwingi huwa tunaongelea vitu hivyo sana sana.
Ila hatujafikia ile point ya kufanya kazi. Mimi najua tukifanya kazi bro, jua kwamba yani hiyo hiyo ni nyimbo ya taifa my brother. Imagine.
Okay, kwa yule ambaye anafuatilia kazi yako kwa maana ya nje ya Afrika Mashariki, kwa sababu muziki wako unachokizungumza zaidi sasa hivi kikishafanya vizuri katika ukanda wa Afrika Mashariki, inawahi kukimbia sana kwenda nje ya mipaka ya Afrika Mashariki. Kule unafanyaje? Simu zinaita, kuna collab pengine zinakuja, unaona okay, sijafika huko, ngoja kwanza niweke mambo sawa, hasa zaidi katika ukanda wa West, Ghana, Nigeria, wasanii washaanza kukutafuta.
Wapo wengi my brother, na wengi wananiambia bro, when are you pulling up? Lini unakuja kwetu? Lini unakuja? Unajua watu wanatamani kuniona kule kwa sababu mnajua nikifika kule ni kama kiwandani. So unakaa tu sehemu nafanya makolabo. Namshukuru Mungu na pia vile mimi naomba Mungu ifike hiyo hatua twende basi kule Ghana, twende South Africa, twende wapi huko for the aim of collaboration. Unajua simu zinaita ni nyingi kwa sababu Hennessy inashtua watu. At the same time mtu akiangalia Hennessy akija akirudi kwenye Selema anaona imekuwaje, amewezaje kufanya hivi vitu vyote viwili kwa wakati mmoja na vyote vikaenda hivyo. So in me there's something very big ambayo sija unlock bado my full potential. So watu wategemee vitu vingi sana my brother.
Sema huja unlock bado ni nini ambacho umefunga hapo?
Bado watu hawajaona the other side of me. Yaani hii ilikuwa ni test kwamba hem tuone, hem tuweke huu muziki tuone inakuwaje. Aha, kumbe ndio hivi naweza nikaenda sasa ndo tunaanza. Kwa bado sijafanya chochote my brother. Bado sana. Yaani kama ndo muziki ni kuanza, bado sana my brother. Bado sana sijafanya chochote kwenye huu muziki.
Okay, AUBAMEYANG mimi nikimtazama namuona sio mtu wa muziki wa Afrika Mashariki. Yaani simuoni hivyo. Alafu mkizungumza ninyi sijajua mnazungumza nini wakati wewe ni msanii, yeye ni mtu wa mpira wa miguu. Hivi mazungumzo yenu zaidi, mtu akitaka mani kufahamu nini ambacho mnazungumza, huo mnaishia nje ya kupongezana? Kuna mengine mnazungumza ambayo pengine kuna siku mtapata nafasi ya kukutana?
Unajua mazungumzo ya Instagram jinsi yalivyo. Waga sio marefu sana. Kwa hi brother, how you doing? I'm good my bro. How are you doing? Man, I'm just chilling, at my home place, home studio, trying to make music. Oh bro, okay, no problem. Okay, can I hear it? Namtumia voice note funny. Anasikia, oh bro, this is smart bro. Unajua zile. Okay, I wish you luck my brother. Okay bro, okay, fine fine. Labda anaenda training, anaenda wapi, anaenda wapi, mwenyewe anajua. Kwa sometimes nakuta akipost picha na comment pale chini, my bro, na anarudisha naye my bro, my bro, unajua vile. Kwa conversations zinaishia pale. Siwezi nikaanza kujiongelesha vitu vingi. Ni my brother amenipa shout out, lakini siwezi sasa nikaanza unajidumbukiza humo. No, it doesn't work like that. Kwa hiyo mimi na the way ninavyochukulia conversation yangu mimi naye, unajua kuna siku inaweza ikatokea kaamua tu bro, leo kuna finali ya kitu, wewe mchukua tickets njoo mwanangu. Unajua zile. So kuna ku build connection, ku build a communication na mtu, you have to go slow, mstudy mtu ni mtu aina gani. Usikute AUBAMEYANG ni mtu fulani ambaye hana marafiki. Unakuta labda marafiki wengi washambetray. Kwa hiyo anaangalia kila mtu anakuja kwenye maisha yake anakuja vipi. So you have to be careful unavyoanza kudeal na watu. Yo, yeah.
Okay, tunatamani sana kuisikia kauli ya huyu star wa mpira wa miguu duniani. Pengine amekuja kwenye miongoni mwa vivutio vyetu, hifadhi zetu Tanzania, kwa maana ya kufanya utalii hapa Bongo. Mkipata nafasi mtalizungumza, lakini kama mliwahi kulizungumza, tunatamani kusikia kama mliwahi kufikia hapa.
Yeah, yani hapo umenifungua akili kwa sababu ni mtu ambaye naongea naye, I'll try kumwambia bro, tufanye moja mbili tatu, kwa nini usije kwenye vitu vyetu? Ukipata likizo fulani njoo basi at least hata siku tatu nikupeleke sehemu fulani, nikupeleke huku. Mimi tena nitafurahi kuwa host, unajua, kumkimbiza my brother huku na kule, huku na kule, shoot some documentaries fulani hivi. Vitu noma, kwa ni idea fulani noma. Noma sana my brother.
So tumeweka mezani na imekubalika.
Imepita hiyo chi. Imepita.
Tuzungumze na wale ambao wanataka kufuatilia muziki wako kwa maana ya kuununua, kwa sababu sasa hivi naona tayari watu washafunguka, wanajua biashara ya muziki ni kazi ambayo inaweza kumfanya msanii aishi vizuri. Kwa hiyo nikinunua nakuwa nimemsupport. Twende hapo. Kazi zinapatikana wapi kwa maana ya stores ambazo zimeuhifadhi muziki wako, mtu akiuhitaji inakuwa ni rahisi kuupata?
Ukienda Spotify nipo pale, ukienda Deezer nipo pale, ukienda Apple Music niko pale, ukienda Boomplay niko pale, ukienda YouTube natumia I am Louis, au ukiandika Louis L O U I Louis Hennessy, au ukiandika tu Hennessy song inakuja pale, nyimbo zangu zote zinakuja pale. Kwa hiyo kwenye digital platforms zote nipo. Kama ukiweza zaidi na zaidi, unaposikiliza pale share na mwingine anaweza kusikiliza. Ukienda YouTube subscribe kwenye button, kwa sababu video nyingi zinakuja, nyingine ambazo hazijatoka na ngoma nyingine kali. So subscribe pale ili uwe mtu fulani wa kwanza ambao ngoma ikitoka tu unapata notification, Una pull up kwenye ngoma afu una view, unakuwa unyama sana.
Ngoma ambayo ametayarisha Aba inatoka lini probably?
Yeah, tutategemea mwezi ujao. Yeah, for real, mwezi ujao.
Mwezi wa 8, August.
Mwezi wa 8, my brother.
Shukrani sana mzee.
Yeah. Thank you very much, my G.
Thank you. Tumeenjoy sana.
Pow.